Wapiga kura nchini Marekani leo wanashuka katika vituo vya kupiga kura katika uchaguzi wa bunge wa katikati ya muhula wa taifa hilo ambao utakuwa na athari kubwa katika miaka miwili ya mwisho ya Rais Joe Biden. Sudi Mnette na mengi zaidi kuhusu uchaguzi huo na siku za mwisho za kampeni.
Wapiga kura wanaostahiki wataamua walio wengi katika bunge la Marekani, mabaraza mawili ya sheria ya nchi, yaani baraza la wawakilishi na seneti, sawa na kuwachagua wabunge na maseneta pamoja na kuamua juu ya ugavana na ofisi nyingine muhimu. Wapiga kura wanaweza kutoa adhabu kali kwa chama cha Democrat ambacho kwa wakati huu kinadhibiti ikulu na bunge la Marekani kutokana na kile kinachoonekana hali ya kuongezeka kwa mfumuko wa bei na kuyumba kwa uchumi. Kwa kawaida chama kilicho madarakani katika kipindi kama hichi cha uchaguzi kinapoteza nguvu zake. Endapo katika uchaguzi huu chama cha Democrat kitapokeza wingi wa kura bungeni, wapinzani wao Republican watakuwa na uwezo wa kuzuia sera nyingi za Biden hadi uchaguzi wa rais ujao wa Novemba 2024. Kwa mujibu wa kura za maoni, kuna uwezekano wa baraza la wawakilishi kwenda kwa Republican, lakini katika seneti kunatarajiwa kuwa na mjongeleano wa karibu zaidi. Katika siku za mwisho za kampeni, rais wa zamani wa Marekani Donald Trump amesema juma lijalo atatoa tangazo zito katika kipindi hiki ambacho amedokeza kuwania mara ya tatu urais wa Marekani.
This is the year we're going to take back the House.
Huu ni mwaka ambao tutarudisha bunge, tutachukua tena seneti na tutairudisha Marekani. Na ukiwadia mwaka 2024, la muhimu zaidi, tutairudisha ikulu kwa namna ya fahari kubwa.
Magnificent White.
Kiongozi huyo wa zamani wa Marekani ameonekana akiweka wazi zaidi mipango yake ya kuwania muhula wake mwingine, akisema kuna uwezekano mkubwa wa kukamilisha nia yake. Kimsingi, uchaguzi huu wa leo unahusisha viti jumla ya 435 vya baraza la wawakilishi, lakini lile baraza la seneti ni viti 35 kati idadi jumla ya viti 100 vya baraza hilo. Kwa hivyo uchaguzi huu wa katikati ya muhula wa Marekani utaonyesha wazi endapo Trump atapata nafasi ya kugombea urais katika uchaguzi mkuu ujao wa mwaka 2024.